Crazy Rocket now available on PMBet.
Naam, karibu tuzungumze na Pasi Milioni, shabiki na mwanachama wa Wekundu wa Msimbazi Simba, lakini nitaendelea kukumbusha kwamba PMBet ana mazuri zaidi kutoka kwao. Nakwambia endelea kubashiri sasa hivi kupitia Super Sport, ambapo ujanja ni kuweka kiasi chako cha pesa na kuweka mkeka wako, lakini ushindi wa pesa kila baada ya wiki moja ni kama zawadi kutoka kwao, na kila baada ya wiki 5 kuna draw ya kumpata mshindi mmoja ambaye anaondoka na gari aina ya Toyota IST. Njia ni moja tu, www.pmbet.co.tz ama nyota 149 nyota 23 alama ya reli. Mimi naitwa Kaina, karibu tuzungumze na Pasi Milioni. Mwamba kabisa. Habari?
Fresh fire moto. Leo kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu nikiwa na afya njema, afya tele kama unavyoona ndugu yako niko fire kwa kweli. Namshukuru sana Mungu, namshukuru sana tuko Kibaha hapa, target na nia ni kuwaita mashabiki na wanachama Simba Sports. Jumapili tuna jambo letu. Chereko chereko na wenye ngoma, ngoma ndio yetu sisi. Kwa hiyo shughuli ndio hapo Jumapili. Target tuingie kwenye makundi. Kwa hiyo kwa nguvu zake Mungu ndio unaona tunawaita watu wakati tiketi, na kama unavyoona jana nilikuwepo airport, vijana wamerudi na aeroplane kama ulivyoona Terminal 3.
Afya inaridhisha.
Terminal 3 bahati nimepata bahati hata mimi niliwawewe wakati wanatua, hata kile kiharufu cha kina Alpagut na Alpaslan kidogo nilikipata pata kwa kupitia mwenyekiti wetu Mangungu pamoja na Ahmed Ally. Kidogo kwa kweli namshukuru sana Mwenyezi Mungu, ndio kama unavyotuona Kibaha watu
Nyekundu imetawala kweli kweli.
Hatari, watu wapo wamechangamka. Nimeona Kibaha hapa, vijana wa Kibaha wapo hapa, kina Gervas mmoja anajiita Trump na wengine wengine wote. Kwa kweli nimefajika, nimefurahi, niko fire kweli kweli.
Wageni ndo nyinyi na tunaona namna gani ambapo shamra shamra zinazidi kukolea, lakini nao amini wenyeji ndo nyinyi, lakini wageni wenu wamefika. Ahmed alisema wenyeji wageni wamekuja na walinzi. Pengine labda uoga kwa wale ambao wameyafanya kule nchini kwao Libya. Nyinyi hili limeleta tafsiri gani zaidi kwao?
Kwanza nimefarijika kwa sababu hata ukiangalia wale, nimewafuatilia wale walinzi karibu wote, hata ile kampuni yenyewe yote. Nimeona kabisa wale wazalendo kweli kweli na wanaipenda sana nchi yetu, na nimeangalia asilimia kubwa pale wengi wana mapenzi ya dhati na timu yetu ya Simba Sports. Kwa hiyo unapogusa kokote pale lazima wakutane na Simba Sports. Kwa hiyo sisi kwanza nashukuru wenyewe washajua kwamba walitufanyia makosa gani, lakini sisi kama sisi hatuna matatizo nao nje ya uwanja. Sisi kwenye pitch pale ndio watatujua kwamba sisi Simba ni timu aina gani. Yaani ile timu atakaiona pale Libya, jinsi mpira watakaoenda kulipiga pale la pira la Zuku Mselebende, hawatuamini kwamba kweli ndio wale Simba tulikutana nao kule Libya. Kwa mimi na imani kabisa kikosi changu nakiamini kwa kupitia Guardiola Mwembamba, Fadlu, David, kwa hiyo sina wasiwasi na yote kikosi chake. Kama Fadlu Guardiola Mwembamba hana wasiwasi, anaamini kikosi, anajua ana mbinu nyingi sana mbadala na technical bench kwa ujumla. Nibahatika bahati ya kuwasiliana na daktari wa timu Edwin pamoja na wenzake jopo lao, wamesema kabisa wachezaji wote wako salama usalimini, wanasubiria tu shughuli ndio hiyo iwe kwetu, kazi wataijua kwamba watatujua sisi wa Libya ni watu aina gani. Tunawajua wale nizamu hawana nje ya uwanja, tuliona waliwapa tabu baadhi ya wachezaji wetu. Tena nipata fununu kwamba kuna baadhi ya maskari kabisa ndio walioshiriki katika kumpiga Aishi Manula, lakini yote kwa yote tunashukuru Aishi Manula amerudi salama usalimini. Hawajui kwamba Aishi Manula ni mzoefu wa mechi kama zile tafu za watu wa korofi korofi, na yeye mwenyewe vile vile amemvaa yule mnyama Simba. Yaani ukishakuwa Simba unamvaa yule mnyama Simba, kuna kiumbe gani tena cha kukusumbua? Kwa hiyo tunalijua na unajua kabisa mchezo wa mpira una matukio ya kikatili na hii lazima mtu ashinde. Kwa hiyo tumejipanga kisasa, lakini huku tukimtanguliza Mungu wetu na imani tutapata matokeo sahihi pasi na shaka na yote.
Pia ukimzungumzia Al Ahli Tripoli ni miongoni mwa timu ambazo sasa hivi nao kwa namna ambavyo mmekutana naye katika mchezo wa kwanza, wanaonesha pia wana uhitaji mkubwa na wao wa kufuzu hatua ya makundi ndani ya michuano ya shirikisho ya kimataifa. Ushindani ni wa namna gani ambao mmejipanga hapa licha ya kutamani ushindi katika uwanja wenu wa nyumbani?
Mcheza kwao utunzwa na mbwa mkali mara nyingi anakuwa kwao. Sisi tumejipanga kisasa, tutaonyesha kwamba Simba ni timu aina gani. Hata sisi mashabiki hatukupewa nafasi ile ya mashabiki bora barani Afrika kimchezo mchezo. Tulipewa kwa haki bini haki, na ndio hiyo ninachowaambia wana Simba wenzangu, hala hala tukaonyeshe ile kwamba kwa nini sisi tulipewa ushabiki bora barani Afrika. Tuwaonyeshe ile kisawasawa, na imani kwa nguvu zake Mola tutapata ushindi pasi na shaka na yote. Na wenyewe wanajua kabisa pamoja kwamba wanataka wafanikiwe, lakini sisi tunataka kufanikiwa zaidi kuliko wao. Lakini hapo hapo lazima tumtangulize Mungu wetu mbele.
Mgeni rasmi kwa uchache mzungumzie Pasi Milioni Yusuf Kagoma.
Yusuf Kagoma kwanza, awali yote kwa wote, kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu, jina lake lenyewe lile Yusuf. Majina Yusuf wapewe watu kimchezo mchezo. Hata kama umebahatika kusoma vitabu kidogo, nafikiri unamfahamu Yusuf ni nani, na katika watoto wake Yakobo katika wale 12 yeye ni mmoja wapo. Kwa hiyo mimi kama mimi na imani Yusufu katika familia yao, baba yao katika mama moja baba moja, wao wenyewe walikuwa Wako wawili pamoja ndugu yake alikuwa anaitwa Benjamin, pamoja na yote aliyofanywa Yusuf.
Dini ipo sana.
Ndio maana yake napenda sana kumshukuru Mungu, na hata hiyo Jumapili nitatimiza miaka 12 na miezi 4 ya kuingia kanisani bila kukosa hata Jumapili moja. Kwa hiyo kwa nguvu zake Mungu akinifikisha kuingia hapo, dua langu la kwanza kabisa pamoja na kuiombea familia yangu na kuniombea mimi mwenyewe, nitaiombea vile vile timu yangu ya Simba Sports, tusitoke pale vichwa chini, tutoke pale tukiwa na faraja na furaha.
Sawa, kichwa cha kuku.